E bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa Kiswahili TV? Nikukaribishe tena, leo ni siku nyingine tunakutana hapa hapa kuhabarishana yale yanayoendelea kwenye jua kali. Na leo hii tunaweza kushuhudia ya kwamba Idi yupo nyumbani kwa kina Sofia, wanakula chakula. Tunaona Idi anamwambia Mama Kitundu, "Mama, hongera, mwanao sasa hivi kafika fainali." Mama Kitundu anasema, "Asante, wewe meneja wake." Idi anajibu, "Asante sana mamangu." Mama Kitundu anamwambia Idi, kuna jambo nataka tuongee. Idi anasema, ongea tu mama. Lakini tunamwona Sofia anasema, mama, sasa hivi ni muda wa kula jamani. Unataka kuongea nini sasa hivi? Bora ukae kimya hivyo hivyo. Huyu Idi ni kijana wa hapa, ni kama Kitundu tu. Mwache ale aende akalale. Hapa pia ni nyumbani kwake. Hebu tule. Tunaona kwamba wanaendelea kula. Lakini tunaenda nyumbani kwa Profesa, tunaona ya kwamba ameitisha kikao, wapo kwenye kikao familia ya Profesa. Tunaona ya kwamba anawaambia kwamba Naira ni mtoto wangu wa damu. Anawaambia wote mjue kwamba Naira ni mdogo wenu. Nilificha hili kwa miaka mingi na mama yake kwa sababu tu ya kulinda ndoa yetu. Lakini pia tunakuja huku kwa kina Idi na Sofia, tunaona ya kwamba ameshamaliza kula, Idi na Sofia wako nje. Tunaona kwamba Idi anamwambia Sofia, unajua mimi bi mkubwa ni kama mama yangu. Kwa hiyo ninaomba tumheshimu sana, na tulipofikia sasa hivi ni pazuri. Namuona kama mama yangu mzazi, hebu tumpe heshima yake bwana, sawa? Tunaona Sofia anasema, Idi bwana, mimi kila siku nakuambia yule ni kama mama yako, kwa nini unamuogopa? Achana naye bwana, mimi ndo kila kitu, unatakiwa unisikilize mimi. Tunaona kwamba Idi anasema, hapana Sofi, yani mimi niseme tu leo ni mwanzo na mwisho kuingia mle ndani. Nipambane awe mkwe wangu, nikuoe pale niingie huru. Sofia anamwambia Idi, ujue unanichekesha, yani kodi ulipe wewe, chakula ununue wewe, alafu wewe tena unaogopa kuingia ndani. Unadhani hata mama Sofi hizo nguvu za kukuongelea vibaya anazitoa wapi? Tunaona kwamba Idi anasema, sasa hicho ndio ambacho mimi sikitaki sasa hivi, kwa sababu inaonekana msaada wangu mimi ndio imekuwa kama fimbo ya kuwachapia kiasi kwamba nikitaka kwenda kulala pale kwenye godoro nimwambie mama sogea kidogo nilale. Ah, haifai bwana, tuwe na subra. Sofia anasema, lakini nimeshakwambia usijali kuhusu mama, achana naye. Alafu Idi, unajua nimekumisi sana. Tunaona kwamba anamshikashika Idi. Idi anasema, kwa hiyo umeamua unizuge kwa staili hiyo, na mimi nimekumisi pia. Tunaona kwamba Sofia anasema kweli. Idi anamwambia kaage tuondoke. Sofia anamwambia Idi, nisubiri hapo hapo. Idi anasema, unafikiri kuna mwanaume anaweza kupindua hili swala, na umelianzisha mwenyewe, utalimaliza mama. Tunaona kwamba Sofia anamwambia nisubiri hapa hapa. Tunaona kwamba Sofia anaenda kuaga. Idi anamwambia utanikuta. Tunaona huku nyumbani kwa Profesa, Naira anamwambia Profesa, unasemaje? Mbona mimi kama sijakuelewa? Profesa anasema, Naira, mimi ni baba yako mzazi, nimezaa na mama yako Zai. Frenki anasema, hivi baba, unaelewa unachokiongea kweli? Unaongea nini baba? Auntie Zai anasema, naomba mtusamehe tu kwa sababu hii dhambi imetutafuna kwa muda mrefu sana. Anasema imetutafuna kwa miaka mingi mno. Tulikuwa kama tumefungwa minyororo vile, lakini baada ya Bili kutaka kumuoa Naira tukaona hii bora tuweke wazi, bora tuseme tu, kwa maana hili lingekuwa jambo baya sana kwetu. Bili anasema, Auntie Zai, haiwezekani. Auntie Zai, unaongea vitu gani? Unaongea vitu gani? Mungu wangu. Tunaona kwamba Frenki anamwambia baba yake, yaani katika vitu umeumiza hii familia ni hili swala. Kwa nini lakini baba? Kwa nini? Tunaona kwamba anamshika babake anamtingisha. Lakini tunaona Naira pia naye anamgeukia mama yake, anamwangalia vibaya huku anaendelea kulia. Na pia tunaona Naira anamwambia mama yake, mama, nakuchukia, nakuchukia. Tunaona mama Naira analia, Naira analia. Tunaona kwamba jua linakuwa kali sana kwenye familia ya Profesa. Tunakuja tena huku nyumbani kwa kina Luka, tunamwona Luka akiwa na Femi. Tunaona Luka anamwambia Femi, kwa mara nyingine tena asante kwa chakula chako, ni kitamu sana. Yaani tumefurahi. Si unaona hata mama alikuwa anacheka cheka hovyo. Femi anasema na mimi nawashukuru pia kwa kukifurahia chakula changu. Luka anamwambia Femi, siku yako imeendaje leo? Femi anasema siku yangu, kiukweli siku yangu imeenda vizuri sana. Yaani imeenda kama nilivyopanga. Lakini baada tu ya kukuona ndo imeenda vizuri zaidi. Tunaona kwamba Luka anacheka, Femi anacheka, wanafurahi. Tunaona Femi anamwambia Luka, anamwambia hivi nikuulize swali. Luka anasema niambie. Femi anasema kwa nini una aibu sana? Luka anasema sio kweli bwana. Femi anasema kweli. Luka anasema mimi sina aibu. Femi anasema kama huna aibu hebu niangalie usoni. Tunaona ya kwamba Luka anashindwa kumtazama Femi usoni, anacheka, anafurahi, lakini baadaye anamwangalia usoni, wanakuwa wanaangaliana hivi kiaina fulani. Tunarudi huku nyumbani kwa profesa, tunaona ya kwamba Frenki anasema hivi, baba, mnafikiri sisi tutawaelewa kirahisi rahisi tu hivi? Mlikuwa wapi miaka yote msituambie huu kweli? Mpaka sasa hivi tumeshakuwa watu wazima ndo mnataka kutuambia. Mnatuambia nini tuwaelewe? Tunaona ya kwamba Bili anasimama anasema, kwa hiyo baba, mimi kama nisingesema namuoa Naira, hii siri isingefichuka, si ndio? Tunaona profesa anasema sina cha kusema Bili. Kwa kifupi, huu ndio ukweli. Nilifanya hivyo ili kulinda ndoa yangu. Mke wa profesa anasema kwa ndoa gani? Hebu nyamaza kabla sijakuvunjia heshima. Kwa ndoa gani? Naira tunaona anakuwa anawaangalia profesa, anamwangalia mama yake, anasema nawachukia, nawachukia sana, mmeniumiza. Tunaona ya kwamba anamshika mama yake, anamtingisha. Tunaona Ana ananyanyuka, anakwenda kumtuliza Naira. Lakini pia tunaona Aunty Zai anamwambia profesa, nataka umwambie ukweli wote, uambie ukweli wote. Tunaona ya kwamba nyumba ya profesa imekosa amani, watu wamechanganyikiwa baada ya kujua ya kwamba Naira ni mtoto wa profesa. Tunaona ya kwamba Naira analia, mama yake analia. Tunaona ya kwamba Ana amenyamaza kimya, kwa kuwa Ana yeye alikuwa anajua kuanzia muda mrefu kwamba Naira ni mdogo wake, maana alishaambiwa na bibi Ana. Kwa hiyo Ana alikuwa anajua ukweli wote. Kwa hiyo tunaona ya kwamba nyumba ya profesa imekosa amani, nyumba ya profesa tumeona mama Naira analia baada ya kuambia watu ukweli. Hebu tuangalie kwamba nini kitaendelea, kwamba profesa ni ukweli gani ambao anataka awaambie zaidi ya huu. Maana tunaona kwamba Aunty Zai anamwambia kwamba waambie ukweli wote. Ni ukweli gani huo? Basi usikose kuendelea kufuatilia Kiswahili TV kwa kujua ya kwamba nini kinaendelea zaidi, na pia usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Kiswahili TV ili kuendelea kupata mambo mbalimbali kutoka hapa kwetu. E bwana, mambo vipi Tanzania, mambo vipi mtazamaji wetu popote pale ulipo, nikukaribishe tena, is another day, tunakutana hapa hapa mjengoni Kiswahili TV kukujulisha, kukuhabarisha yale yote yanayoendelea katika jua kali. Unataka kufahamu ya kwamba jua leo hili linamwakia nani? Basi kuwa pamoja na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na leo hii tunaona ya kwamba matukio ni mengi sana ndani ya jua kali. Tunaona ya kwamba Bibi Ana yupo na Eva chumbani. Bibi Ana anamwambia Eva, leo moto umewaka, hali ni mbaya sana. Eva anasema, Mungu wangu, sasa itakuwaje? Mimi mwenzio naogopa. Kwa hiyo Naira na Frenki ni kitu na dada yake kabisa. Mambo mazito haya. Bibi Ana tunaona anasema hii ni laana kubwa ya mwaka. Anamwambia Eva, hii ni laana kubwa ya mwaka.
Anamwambia mimi nimeongea mpaka nimechoka Eva. Eva anasema maskini Naira, hili swala sijui kalipokeaje, mi namuonea huruma, ujue mtoto wa watu. Bibi Ana anamwambia Eva, hapo ndo atajifunza kuwa uhuni sio mzuri. Walikuwa wanaitana kaka dada, sasa imekuwa dada kweli na kaka kweli, wamelala kitanda kimoja. Ipo siku yatafichuka tu mambo yote hadharani. Dunia haina siri, mambo yote yatakuwa wazi. Tunaona kwamba Bibi Ana anamwambia Eva kwamba hata hili swala la ujauzito alionao Naira ya kwamba ni mimba ya Frenki, pia ipo siku familia itajua, yani kila kitu kitakuwa wazi. Na pia tunaona ya kwamba Aunty Zai yupo na Profesa. Aunty Zai anamwambia Profesa, nataka na hili ulimalize. Umesikia kwa masikio yako mawili Naira akisema ananichukia sana. Kwa hiyo Bili akigundua kuwa mimi ndo mama yake, unafikiria atanichukia kiasi gani? Unataka anichukie kwa kiwango gani? Tunaona kwamba Profesa anasema Zai, niache, tutagombana sasa hivi. Hivi mimi nikilisema hili familia yangu watanionaje? Aunty Zai anasema watakuonaje? Anamwambia tafuta vizuri pa kuanzia, nataka wote wajue kuwa Bili ni mtoto wangu. Yaani wajue kuwa Naira na Bili ni watoto ambao tumezaa mimi na wewe. Sitaki kukaa na vitu rohoni, nataka kila kitu kiwe wazi. Nataka Bili ajue tena leo hii, ajue kwamba mimi ni mama yake mzazi. E bwana we, mambo yanazidi kuwa mazito ndani ya Jua Kali. Tunaona ya kwamba Bili naye pia kumbe ni mtoto wa Aunty Zai ambaye amezaa na Profesa. Na tunaona ya kwamba Ana yuko chumbani na bibi yake, bibi mzaa mama. Tunaona ya kwamba Ana anamwambia bibi yake, bibi bwana tulale, nimechoka na maswali. Anamwambia ndio hayo yameshatokea, naomba tulale bibi. Bibi anasema jamani, dunia hii kuna watu wana siri, haiwezekani, haiwezekani. Zai ni mchawi, Zai mchawi, ndio maana sijawahi kumpenda, inauma sana. Yaani kazalia hapa hapa, Gloria amemlelea mtoto wake, kumbe anamzunguka eti anaswali. Anaswali kitu gani? Anaswalia wanaume. Ana anamwambia bibi yake, bibi bwana, ndio hivyo yameshatokea na kila kitu sasa hivi kipo wazi. Bibi Ana anamwambia bibi yake tena, huyo anagongewa mlango na Naira. Tunaona ya kwamba Aunty Zai anagonga mlango, Naira kafunga mlango, Naira kajifungia ndani, Naira hataki kumfungulia mama yake mlango. Aunty Zai tunamuona yuko nje anagonga mlango, anasema Naira nifungulie mlango. Naira anamwambia yani sikufungulii, sikufungulii, naomba niache, sikufungulii. Tunaona kwamba Aunty Zai anamwambia Naira, ujue mimi ni mama yako. Naira, hebu nifungulie mlango. Lakini Naira anagoma kumfungulia mama yake mlango. Tunaona Profesa anakuja pale mlangoni, anamkuta Aunty Zai anagonga mlango. Profesa naye anajaribu kugonga mlango na kumuita Naira. Anamwambia Naira, mfungulie mamako mlango. Naira anasema tena wewe Profesa ndo unyamaze kabisa, sitaki hata kukusikia. Naomba niache. Unajua ni kiasi gani umeniumiza? Unajua ni kiasi gani umeniumiza wewe? Naomba niache kabisa. Profesa kusikia yale maneno tunaona anaondoka, anamwacha Aunty Zai pale, anaendelea kugonga mlango. Lakini huku chumbani tunamuona Ana na bibi yake. Bibi yake anasema bora Naira asimfungulie mlango, bora alale hapo nje leo. Ni kitu gani anafanya? Yaani ina maana anaaibisha familia, Anajifanya kuswali, anaswali kitu gani? Anaswalia wanaume. Tunaona ya kwamba Ana na bibi yake wanaongea chumbani. Lakini pia tunakuja huku nyumbani kwa Mr. Thomas, tunamuona Felix anapigiwa simu. Tunaona ya kwamba anayempigia simu ni Stella. Tunaona ya kwamba ananyanyuka, anapokea ile simu, lakini haongei chochote, anasikiliza tu ule upande wa pili, anamsikiliza Stella jinsi anavyoongea. Tunaona ya kwamba anamaliza kumsikiliza pale, lakini anakata simu. Na pia tunamuona Frenki akiwa chumbani kwake. Tunaona yani hapakaliki chumbani. Tunaona naye anachukua simu anampigia Maria. Lakini kila akimpigia Maria, simu ya Maria inatumika. Kila akimpigia Maria, simu ya Maria inatumika. Na pia tunamuona huku Thomas anaongea na simu. Tunaona ya kwamba Thomas anaongea na simu, anasema unajua tumeongea muda mrefu sana, tumeongea muda mwingi na hatujawahi kuongea hivi, ni muda mrefu sana. Lakini nataka ujue kitu kimoja, kuwa Thomas anakupenda sana. Anamwambia okay, usiku mwema, ngoja nikuache ulale. Anamwambia naomba uniote mimi dadi wako. Anamalizia kuongea na simu pale, tunaona anamwambia I love you. Lakini wakati anakata simu tunaona mlango wa Thomas unagongwa na tunamuona Tunu anaingia chumbani kwa Thomas. Tunamuona amevaa night dress, anaenda kimtego mtego. Thomas anamtizama, anamwangalia. Lakini pia tunakuja huku nyumbani kwa Profesa, tunamuona Frenki anapokea simu ya Maria. Tunaona kwamba Maria baada ya kumaliza kuongea na Thomas anampigia Frenki. Frenki tunaona anapokea simu ya Maria, anasema Maria, ulikuwa unaongea na nani usiku huu muda mrefu hivyo? Anamwambia okay, nakuja sasa hivi hapo nyumbani. Tunaona kwamba Frenki anajiandaa, anataka kwenda nyumbani kwa Maria. Lakini pia tunakuja chumbani kwa Profesa, tunamuona Profesa akiwa na mke wake. Tunaona mke wake anamwambia Profesa, anamwambia unaona ulivyojiaibisha, unaona watoto wanavyokudharau. Anamwambia ni kitu gani umefanya hichi? Angalia sasa watoto wanakudharau. Profesa anamwambia hebu naomba ulale, sasa hivi ni usiku sana, naomba ulale. Anamwambia kila kitu ninajua kitakuwa sawa, ili mradi ukweli umeshajulikana na kila kitu kiko wazi, kwa hiyo naomba ulale. Tunaona mke wa profesa anamwambia yani wewe mambo unapenda tu kuyachukulia kirahisi rahisi kiasi hicho. Anamwambia nimekuambia ulale. Profesa anamwambia mke wake nimekuambia lala. Mke wake anasema sawa bwana, wewe si ndio kichwa cha familia, wewe si ndio baba, kila kitu unachopanga unaamua wewe mwenyewe, sawa, hamna shida. Tunaona kwamba profesa anamwambia mke wake, anamwambia tena, naomba nisikilize, nisikilize vizuri, ninakupa onyo, ninaomba usimsumbue Zai kwa chochote kile au kwa lolote kile. Anasema Zai hana makosa yoyote, mimi ndio mwenye makosa, mimi ndio mwenye matatizo. Anasema na ninajua sasa hivi una hasira, ninaacha kabisa hasira yako ipungue, iishe, nitakuomba msamaha, ninaamini ataisha. Tunaona kwamba mke wa profesa anamwangalia profesa kwa yale maneno jinsi anavyoongea. Bwana, hayo ndio yaliyojiri ndani ya Jua Kali leo hii. Usisahau kusubscribe na pia hakikisha ya kwamba una comment, una like na endelea kufuatilia chaneli yetu ya Kiswahili TV kwa mambo mengi mengi zaidi. Na pia kama umesubscribe, asante sana kwa kuwa mwanafamilia wa Kiswahili TV. Tukutane next time hapa hapa, tujue ya kwamba nini kinaendelea ndani ya Jua Kali. Tujue ya kwamba Bili atakuja kufahamu kwamba Aunty Zai ni mama yake. Na je, Naira atamfungulia mama yake mlango? E bwana, haya yote yanapatikana hapa hapa Kiswahili TV. Okay, tukutane next time. Call me Shakira binti Awadhi. Hii hapa ni Kiswahili TV. Shakira binti Awadhi ndio jina langu. Karibu sana katika mwendelezo wa tamthilia ya Jua Kali, na leo hii tunaweza kushuhudia kwamba Aunty Zai yupo na Bili. Tunaona ya kwamba Aunty Zai analia sana huku amemshikilia Bili mikono. Tunaona Bili anamwambia Aunty Zai, hata ukisema ulie haitasaidia kabisa. Wewe jua tu umeumiza sana watu humu ndani, hasa mimi umenikwaza sana sana Aunty Zai. Aunty Zai anasema Bili, hujui tu huu ni mnyororo ambao nilifungwa kwa miaka mingi sana. Anamwambia sijaanza kulia leo mimi, miaka yote mimi nimekuwa ni mtu wa kulia. Bili anasema Hivi vitu ungetakiwa uviweke wazi mapema. Hata profesa angekukataza vipi, lakini ungeweka wazi. Unajua ni madhara gani umesababisha mpaka sasa hivi? Auntie Zai anasema, najua mnajisikiaje, najua jinsi mnavyoumia, lakini kwa bahati mbaya sijui nifanyeje ili muweze kunisamehe, sijui. Bili anamwambia Auntie Zai, wewe nenda kalale chumbani kwangu. Maana tunaona ya kwamba Auntie Zai kafungiwa mlango na Naira. Naira kagoma kabisa kumfungulia mama yake mlango. Tunaona Bili anamwambia nenda kalale chumbani kwangu. Auntie Zai anasema asante sana kwa upendo wako Bili, asante sana. Tunaona ya kwamba anamshikilia Bili mikono, anaibusu mikono ya Bili, anasema wewe nenda kalale. Anamwambia wewe nenda kalale tu, mimi nitaenda kulala kwa Bibiana. Kumbuka kuwa nakupenda sana, nakupenda sana mwanangu. Tunaona Auntie Zai analia, anaondoka, anamwacha Bili akiwa bado amesimama pale. Yeye anaondoka kwa Bibi Ana kwenda kulala. Tunaona Bili naye anaumia. Lakini pia tunakuja nyumbani kwa Maria. Tunamwona Frenki amefika nyumbani kwa Maria. Tunaona Frenki anamwambia Maria, nyumba nzima tumeumizwa Maria. Kwetu imekuwa ni habari mbaya sana. Miaka yote hiyo Naira wa watu ameishi na sisi kama kijakazi, kumbe ni mdogo wetu wa damu kabisa. Maria anasema hata mimi nimeshtuka sana, profesa hajafanya sawa kabisa, angetakiwa awaeleze siku zote hizo. Frenki anasema mbaya sasa, Bili alitaka kumuoa Naira, ingekuwaje? Yani wanafanya maisha ya mtu yanakuwa siri. Siri gani za kijinga hivyo? Nimeumia sana sana. Maria anasema nikwambie kitu mpenzi wangu, wale ni wazazi, huwa sometimes wanakosea, lazima tuwasamehe, tuanze upya, na ni bora wameshawaambia ukweli sasa hivi. Anamwambia Naira si ndio yule ulioniambia ana mimba ya Felix? Tunaona kwamba Frenki anashikwa na kigugumizi, anasema anasema ndio huyo, ndio huyo. Maria anasema afadhali ana mimba ya Felix. Je, ingekuwa ya Bili si ingekuwa ni laana, tena laana kubwa sana. Tunaona Frenki kuambiwa maneno yale, alafu ukikumbuka ya kwamba yeye ndio muhusika wa ile mimba. Tunaona Frenki yale maneno aliyoambiwa na Maria, tunaona kwamba yanamchoma, yanamuumiza. Tunaona Frenki analia, anafuta machozi, Maria anambembeleza. Tunakuja huku nyumbani kwa Idi, tunamuona Semeni akiwa na mama yake. Tunaona Semeni anampa mama yake hela, anamwambia shika. Mama Semeni anasema ya nini? Semeni anamwambia nauli yako hii mama. Mama Semeni anamwambia Semeni, unasemaje wewe Semeni? Semeni anamjibu mama yake, anamwambia ninataka ufungashe kila kilichokuwa cha kwako humu ndani, urudi zako Morogoro. Nikiwa na shida na wewe, nikikuhitaji nitakuita. Anamwambia shika. Tunaona kwamba anampa hela. Mama Semeni anapokea ile hela, anamwambia hii nauli ya Morogoro shingapi? Maana mimi kusoma sijui. Semeni anasema kwa nini Tunaona Semeni anasema kwani mama wewe unaishi wapi? Unaishi Mwanza ama unaishi Morogoro? Si Morogoro unaishi? 20,000 hiyo. Fungasha uende. Mama Semeni anasema kama ulikuwa unataka kuniondoa hapa, kwa nini usiniandalie hela? Kwa nini usiniandalie hela ya maana? Unanipa hii hela ya kunywa bia, alafu kule nikienda natumia nini? Mjinga sana wewe. Nakushukuru mwanangu, hii hela sasa wiki nzima nainywea pombe. Asante mwanangu. Semeni, asante sana. Tunaona Semeni anamwambia mama yake, anamwambia hivi mama, unajielewa kweli? Kinachofanya ung'ang'anie humu ndani haswa ni kitu gani? Mama Semeni anamwambia Semeni, unasemaje? Koma wewe, pumbavu mkubwa, pumbavu kabisa. Anamwambia wewe, futa maswali yako ya kijinga, shenzi kabisa. Mbona mimi sijawahi kumuuliza Mungu hiki kiumbe humu ndani ya tumbo langu kinatoka lini, kinakaa mpaka lini? Wewe umeanza shida tangu tumboni. Mara nguo zimenibana kichefuchefu, unanichagulia chakula, umetoka duniani Uniweke roho juu kwa sababu gani? Nimekuvumilia basi magonjwa kila kukicha, mwanangu nimekutunza, nimekusomesha, vitu vyote hivyo. Mbona sijakuuliza eh? Mama ushamaliza shule, mbona hapa nyumbani hutoki? Kuna siku nimekuuliza hayo maswali? Nilishawahi kukuuliza hayo maswali hata siku moja? Lakini wewe leo hii unaniuliza mimi mama yako, unaniuliza kwamba eti hapa nitaondoka lini? Sasa siendi kokote, nipo hapa, nina nguvu zangu. Unanikataa nikizeeka, na nimeshaanza kuzeeka, ndio maana nimekuja. Mjinga nini wewe, pumbafu kabisa. Sijakuuliza hata siku moja. Mwanangu ushakuwa kigoli, kigoli mwali, upo hapa mpaka lini? Tunaenda pia Nairobi, tunaona ya kwamba mazoezi bado yanaendelea, Kitundu bado anaendelea kufanya mashindano yale. Tunaona ya kwamba washiriki mbalimbali wanaendelea kufanya dance. Pia tunamuona Kitundu naye akiwa miongoni mwa watu ambao wanafanya dance. Na pia tunakuja nyumbani kwa Profesa. Tunaona ya kwamba Ana anamgongea mlango Naira. Anasema fungua, fungua mlango Naira, fungua haraka. Tunaona Naira anatoka na begi. Ana anasema Naira, begi la lini tena, unaenda wapi? Naira anasema da Ana, mimi siwezi kuendelea kukaa tena humu ndani. Sura yangu mimi nitaiweka wapi da Ana? Wewe unaelewa na unajua nini namaanisha. Ana anamwambia Naira, naomba usipaniki, sawa? Anamwambia twende chumbani kwangu, twende tukaongee. Naira anasema da Ana, we niache tu, mimi sina cha kuongea. Mama yangu amenitia kwenye laana mbaya, hata sikuwahi kuwaza. Yaani sina hata cha kufanya, naona nishachanganyikiwa. Tunakuja pia nyumbani kwa Maria, tunamuona bado Frenki amelala. Tunaona kwamba Maria anamwamsha. Maria anasema Frenki, kumekucha mpenzi wangu, kumekucha, amka. Tunaona Frenki anaamka, anasema kichwa kinaniuma. Maria anasema ni haki kichwa kikuume, maana umekosa usingizi usiku mzima. Asubuhi hii ndo umepata usingizi. Frenki anasema sidhani hata kama nitaweza kwenda kazini leo. Maria anasema ngoja nikuletee dawa ya maumivu, labda utajisikia vizuri, sawa? Tunaona Frenki anamwambia sawa. Lakini pia tunakuja huku nyumbani kwa Profesa, tunaona ya kwamba Ana bado amesimama na Naira wanaongea. Lakini wakiwa wanaendelea kuongea, tunaona mama yake Naira, Auntie Zai, anakuja anamkuta Ana anaongea na Naira, na pia anaona Naira amebeba begi. E bwana, hayo ndio yaliyomo ndani ya Jua Kali. Tunaona ya kwamba jua linazidi kuwa kali zaidi, jua linazidi kuchoma nyumba ya Profesa. Usikose kufuatilia na kuangalia mwendelezo ujao, nini kinaendelea katika nyumba ya Profesa, itakuwaje? Naira anataka kwenda wapi? E bwana, kama kawaida anayekuletea mastori yote, simulizi yote ya Jua Kali niite Shakira binti Awadhi. Tukutane tena katika mwendelezo ujao. Usisahau pia kusubscribe chaneli yetu, na pia kama umesubscribe, asante sana kwa kuwa mwanafamilia wa Kiswahili TV. Na pia kama hujasubscribe, hakikisha ya kwamba unabonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili uweze kupata habari mbalimbali tutakazoziweka katika chaneli yetu kuhusu mastaa, wasanii, kuhusu habari zote zilizopo nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Na pia usisahau ya kwamba kila siku tunakuletea madini yaliyoko chini ya mgodi. Ndani ya wiki hii tuna nini ndani ya madini yaliyoko chini ya mgodi? Basi usikose kufuatilia yote hayo ndani ya Kiswahili TV. Wananiita Shakira binti Awadhi, ninamaliza kama nilivyoanza. Tukutane wakati ujao. Naam, hii ni Kiswahili TV, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa Kiswahili TV. Na leo hii tunaweza kuona ya kwamba Katika Jua Kali tunaona Naira anataka kuondoka. Anataka kuondoka nyumbani kwa profesa, lakini tunaona ya kwamba Ana anaweza kumzuia, kumwambia Naira, twende chumbani kwangu, twende tukaongee, usiondoke. Lakini wakati wanaendelea kuongea, tunamwona Auntie Zai anafika, anakuta Naira yuko na begi, anataka kuondoka, anamwambia Naira, unaenda wapi? Na pia tunaona kwamba Naira anamwambia Zai, nyamaza. Anamwambia umenihitaji, yani mimi mama yako leo hii unaniita Zai. Wakati wanaendelea kuongea, tunamwona profesa naye anafika pale, anamwambia Naira usiondoke, wanamzuia, wanamwambia usiondoke. Lakini tunaona ya kwamba Naira anamwambia kwamba profesa, wewe sio baba yangu, mimi hapa nilikuwa kama kijakazi, kwa hiyo wewe sio baba yangu. Lakini tunaona profesa anamwambia Naira, anamwambia ukisubutu kuondoka kwenye hii nyumba utakuwa umenidharau sana. Lakini tunaona ya kwamba Naira anachukua begi lake, tunaona anaondoka. Na pia wakati Naira anaondoka, tunamuona Frank naye anafika nyumbani. Tunaona ya kwamba anafika pale ambapo amesimama Profesa, Auntie Zai na Ana. Lakini kwa upande mwingine tena tunakuja huku tunamuona Maria anafika kazini. Anamuonyesha Vivian pete, anamwambia sasa hivi nina amani jamani, jana nilichanganyikiwa mimi. Vivian anamwambia ulijitakia haya, kisa cha kuvua pete ilikuwa ni nini? Maria anasema umesahau jamani, si ile kufanya jambo lolote Thomas kumtuliza, au hutaki niolewe jamani, ndoa ifike. Anamwambia ndio maana niliamua kuvua ile siku pete. Lakini tunaona ya kwamba Maria anamwambia Vivian ya kwamba inatakiwa Thomas nimuweke kwenye dunia yake mwenyewe, ajisahau. Yaani sasa hivi kwanza leo nimeingia na zawadi, nataka nimpe, utaona atakavyochanganyikiwa. Vivian anasema we, haya ni nini ulichomletea? Maria anamwambia Vivian, acha umbea, acha nikafanye kazi kwanza, tutaongea baadaye. Vivian anasema Maria, sasa kumwambia mtu umeleta kitu gani ndio shida? Maria anasema baadaye bwana, kumekucha shoga yangu, baadaye. Tunaona kwamba Maria anaenda kazini kwake, anaenda jikoni. Vivian anasema na kuona kabisa ukishakuwa mke wa bosi utakavonitesa. Maria anasema yamekuwa hayo. Tunaona Maria anaondoka, anaenda jikoni, anaenda kazini kwake. Tunaona Vivian anaendelea kubaki pale reception huku anasema unaambiwa zawadi. Sasa we Maria una hela gani ya kumnunulia Thomas zawadi mpaka unipelekeshe mie? Mnunulie vitu feki uoni, badala kumnunulia kitu kimeandikwa Gucci unamletea kitu kimeandikwa Shushi. Tunaona Vivian anaongea mwenyewe huku akimwangalia Maria anavyoondoka. Lakini pia tunakuja huku nyumbani kwa profesa, tunamuona Frenki anamwambia profesa, yani baba sijui nikuambieje, mmetuharibu kiakili kabisa, yani hujui Naira anawaza nini, anaenda wapi na atafanya nini. Profesa anasema sidhani kama kuna tatizo kubwa kiasi hicho, labda kama kuna tatizo lingine. Ana anamwangalia baba yake anasema baba, hakuna unachokijua, kitu kingine kipo na ni kikubwa kuliko unavyodhani baba. Auntie Zai anasema Ana, mbona unanitisha? Kuna nini ndani ya Naira? Frenki anasema Auntie Zai, nyamaza. Ungetaka kujua usingeficha hii siri, na hata ukijua sasa hivi itasaidia nini? We Auntie Zai ni mtu mbaya sana kwenye hii familia na kuchukia sana. Tunaona Frenki anasema hivyo na pia anaondoka, anamwacha Ana akiwa pale na Auntie Zai na profesa. Tunakuja huku ofisini tunamuona Mr. Thomas anaingia kazini, anamkuta Vivian mapokezini. Lakini tunaona ya kwamba Mr. Thomas anavyoingia pale kazini ana furaha, anacheka, anaita Vivian, Vivian huku anaendelea kucheka. Vivian anasema ama kweli nyota njema huonekana asubuhi. Thomas unaingia ofisini huku unacheka. Thomas anasema mimi nina raha ya dunia Vivian, yani nina raha, kwa nini nisicheke? Anamwambia ushauri wako ni mzuri, ninaufanyia kazi. Vivian anasema nimeshakwambia ukimwona mtoto Lazima utabasamu, cheka, achana na makasiriko, makasiriko tupa kule. Huna baya bosi wangu, hujarogwa, ukifa huozi. Thomas anamwambia nimekuja, naomba umwambie nimekuja, niletee kahawa. Tunaona Thomas anaingia ofisini kwake, Vivian anasema kahawa tu utaikuta mezani. Lakini wakati Thomas anaondoka anaenda ofisini, huku nyuma tunaona Vivian. Tunaona Vivian anasema baba kagoma kuzeeka, huyu anajiona wa miaka 30, 25, 26. Zeeka utuachie nafasi bwana. Ebo. Na pia tunaona huku nyumbani kwa profesa tunamwona Aunty Zai anaenda chumbani kwa Bili, mlangoni kwa Bili. Kwanza anamuuliza Ana, anamwambia Ana, Bili yuko wapi? Nataka kujua, inawezekana walishaingia kwenye mahusiano alafu wakaweka siri. Ana anacheka, anasema Aunty Zai, una uhakika unataka kujua? Unataka kuchanganyikiwa eh? Unataka kuokota makopo eh, si ndio? Anamwambia unataka kujua? Anamwambia na wakikujibu kwamba ndio, utafanya nini Aunty Zai? Aunty Zai anasema Ana, haiwezekani. Tunaona anaenda kugonga mlango wa Bili, lakini tunamuona profesa naye anaingia chumbani kwake. Tunamuona Aunty Zai anaenda kugonga mlango wa Bili. Anafungua mlango, anaingia chumbani, anamtafuta Bili. Huku tunakuja ofisini, tunamuona Maria anampelekea Mr. Thomas kahawa. Lakini anapoingia ndani anaweka kahawa mezani, anamshika Mr. Thomas, anambusu. Thomas anasema Maria mpenzi wangu, anasema huu mwaka raha ni zangu, matatizo ni yangu. Maria anasema mpenzi wangu, matatizo yameshaisha, sasa hivi ni raha tu. Tunaona Maria anamwambia Mr. Thomas, ngoja nikuache uendelee na kazi, baadaye nitakuja, nina jambo langu. Thomas anasema no, mimi nipo sawa, zungumza tu, ni jambo gani hilo? We niambie, mimi niko sawa. Maria anasema kuwa na subira, ni jambo jema tu. Anamwambia baadaye, nakupenda sana. Thomas naye anajibu nakupenda pia. Lakini tunakuja nyumbani kwa profesa, tunamuona Aunty Zai bado yuko chumbani kwa Bili, anaendelea kumtafuta Bili. Tunaona ya kwamba anatoka chumbani kwa Bili, anasema Ana, Ana, Bili hayupo, hayupo ndani, hayupo chooni, hayupo popote, nimemtafuta ndani, hayupo. Ana anasema ndiyo, hayupo. Ana anasema Bili ameondoka mapema sana alfajiri, amesema hawezi kuendelea kukaa kwenye hii nyumba. Jinsi anavyoendelea kukaa hapa ndivyo anavyozidi kuchanganyikiwa. Aunty Zai anasema Ana, nitafanyaje sasa eh? Anamwambia nitafanyaje? Ana, wewe peke yako ndo unaweza kunielewa, na wewe peke yako ndo umuelewa humu ndani. Nitafanyaje Ana? Anamwambia Ana, naomba nisaidie, nakuomba mwanangu, hebu jaribu kuvaa viatu vangu, nisaidie, nisaidie mama. Tunaona Ana anasema bado mapema sana kuchanganyikiwa Aunty Zai, bado kuna jambo lingine kubwa zaidi ya hili lipo njiani. Anamwambia wewe kaa tayari kulipokea. Unajua nini Aunty Zai? Mimi sina cha kukuambia Aunty Zai, ila nisikufiche, mimi mwenyewe ninakuchukia, sikupendi. Anamwambia upendo wangu wote kwako umepotea. Lakini pia tunakuja chumbani kwa Bibiana, tunamuona Bibiana akiwa na Eva wakiwa bado wanaendelea kujadili swala la Naira. Lakini tunamuona Bibiana anasema yani hapa bado hawajachanganyikiwa. Anasema yani hapa hii nyumba bado hawajachanganyikiwa. Profesa na usomi wake wote na kusoma kwake kote anachanganywa na mahusiano. Anasema na bado hawajajua kwamba Frenki na Naira ni wapenzi. Na isitoshe Naira ana mimba ya Frenki, na wakija kujua hili watachanganyikiwa zaidi. Tunaona ya kwamba Bibiana anaongea na Eva chumbani. Lakini pia tunaenda nyumbani kwa kina Sofia. Tunamuona Sofia anaongea na Kitundu kwenye simu. Anaongea na mdogo wake. Anamwambia wewe usiniambie mdogo wangu, usiniambie Kitundu. Kwa hiyo umechaguliwa kuingia tatu bora.
Anasema jamani, yani nina furaha sana mdogo wangu, nina furaha kweli. Anamwambia kwa hiyo hela hapo lazima utapata. Anasema yani ukipata tu hizo hela mdogo wangu zitume moja kwa moja huku kwa dada yako nikuwekee, utazikuta huku. Anamwambia yani hapa ninaona kabisa harusi yangu na Idi jinsi itakavyokuwa, maana ninaamini ya kwamba mdogo wangu utakuwa una hela. Anamwambia tunakuombea sana mdogo wangu. Anasema ndiyo. Anamwambia hebu ongea kwanza na mama alafu tutaendelea kuongea. Tunamwona kwamba Mama Sofia naye anachukua simu anaongea na Kitundu. Anamwambia hujambo mwanangu, za huko unaendeleaje? Anamwambia nakupenda sana mwanangu, tunakuombea, nimefurahi sana kusikia kwamba umeingia kwenye tatu bora. Anamwambia ngoja nikuombee mwanangu. Tunaona kwamba Mama Kitundu anashusha maombi ya nguvu, anamuombea mtoto wake. Tunaona kwamba Kitundu anasema asante mama, ninashukuru sana mama, asante kwa upendo wenu, ninashukuru sana. Tunamuona Kitundu akiwa anaongea na simu, akiwa anaongea na mama yake, Kai pia kasimama. Kwa hiyo na Kitundu aliweka loudspeaker. Kwa hiyo Kai anasikia maneno yote Kitundu anavyoongea na mama yake. Baada ya kuongea na mama yake, baada ya kufanyiwa maombi na mama yake, tunaona kwamba anakata simu. Kai anamwambia yani familia yako inaonyesha ni familia yenye upendo sana, wanakupenda sana. Anasema na uko karibu sana na familia yako. Anasema mimi haijawahi kutokea nikawa karibu na familia yangu kiasi hichi. Yaani natamani na mimi ningekuwa na familia ya namna hii yenye upendo wa namna hii, ningefurahi sana. Tunaona kwamba Kai anamwambia Kitundu, natamani siku moja nije Tanzania nikutane na familia yako. Anamwambia wala usijali, karibu sana Tanzania. Kitundu anamwambia Kai, karibu sana Tanzania. Lakini pia Kai anamwambia kwamba Kitundu anamwambia sasa wewe nenda kwenye mashindano. Anamwambia nina uhakika kwa kuwa umeshaingia kwenye tatu bora. Ukiwa mshindi wa kwanza lazima utapata hela, ukiwa mshindi wa pili lazima utapata hela, na pia ukiwa mshindi wa tatu lazima utapata hela. Anamwambia wewe nenda kafanye mashindano, sawa? Anamwambia yani wala usijali, wewe nenda. Tunaona ya kwamba Kitundu anaenda kuendelea na mashindano. E bwana, hayo ndio yaliyomo ndani ya Jua Kali leo hii. Usikose kufuatilia mwendelezo kwamba nini kitaendelea katika Jua Kali, na kama kawaida anayekuletea stori zote za Jua Kali ni mimi Shakira Binti Awadhi. Tukutane tena next time. Asante sana kwa taimu yako, asante sana kwa kuwa mwanafamilia wa Kiswahili TV. Kama kawaida usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe channel yetu. Hakikisha ya kwamba unabonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili uweze kujipatia habari nyingine kutoka hapa Kiswahili TV. Naam, hii ni Kiswahili TV. Habari gani mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu popote pale ulipo? Nikukaribishe sana katika chaneli yetu. Na leo hii tunaweza kushuhudia kwenye Jua Kali tunaweza kumuona Mr. Thomas anaongea na simu. Wakati Mr. Thomas anaendelea kuongea na simu, tunaona Maria anaweza kuingia ofisini kwa Mr. Thomas, na tunaona Mr. Thomas anamaliza kuongea na simu. Maria anamwambia Mr. Thomas, pole na kazi mpenzi wangu, unaendeleaje? Tunaona Thomas anajibu anasema, kwa kweli naendelea vizuri, hasa nikikuona nakuwa vizuri, vizuri zaidi. Tunaona Maria anamwambia haya, nina zawadi yako. Thomas anasema we. Maria anamwambia funga macho. Thomas anasema we Maria wewe. Maria anasema funga macho bwana, hutaki? Thomas anasema nafunga. Maria wewe, haya nafunga. Anamwambia yani Maria wewe leo unaniambia nifunge macho. Sawa bwana, mi nafunga. Tunaona kwamba Thomas anafunga macho. Maria anamwambia Thomas usifungue macho. Thomas anajibu sifungui, mwenyewe hapa anasikia raha. Tunaona Thomas anafunga macho na Maria anaendelea kufungua zawadi. Tunaona ya kwamba ni zawadi ya saa.
Thomas anamwambia Maria, unanipatia wewe? Yaani wewe ndo akuniambia kweli nifunge macho? Tunaona kwamba Maria anafungua saa kwenye boksi, anachukua mkono wa Thomas, anamvua saa aliyovaa na kumvalisha saa nyingine ambayo ndo amemnunulia zawadi. Tunaona kwamba anamwambia Thomas, fungua macho. Tunaona Thomas anafungua macho huku ana furaha, huku anacheka kuona zawadi ya saa, anatingisha tingisha mkono wake, anapiga meza, anasema Maria wewe, Maria. Thomas anasema aisee, Maria asante sana jamani, asante sana, zawadi za utu uzima hizi. Maria anamuuliza, anamwambia umeipenda? Thomas anajibu sana, hadi mkono wangu umekuwa mzito. Tunaona kwamba anatingisha tingisha mkono, anaiangalia saa, anamwambia Maria asante sana. Tunakuja huku Nairobi, tunamuona Kitundu akiwa na wenzake watatu wakiwa wameweza kushinda mashindano, na Kitundu amekuwa mtu wa pili katika wale watatu, yeye kawa mtu wa pili. Kwa hiyo tunaona ya kwamba jaji anawapa cheki, anawapa wote watatu, anawaambia kwamba mmejitahidi sana, kwa hiyo mjiandae kwa ajili ya kwenda South Africa na muongeze juhudi, maana mnaenda kwenye mashindano makubwa zaidi. Tunaona kwamba jaji anawatia moyo, anawaambia kwamba hizo cheki tulizowapa zisiwadanganye mkashindwa kuendelea kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo muendelee kujitahidi, kupambana, kuhakikisha ya kwamba mnafanya vizuri zaidi. Lakini pia tunamuona Kitundu anamwambia jaji asante sana, tunashukuru kwa kweli, tunakuahidi hatutakuangusha. South Africa tunavoenda tunaenda kufanya vizuri zaidi. Tunashukuru sana kwa ushirikiano wako, tunashukuru sana kwa kila kitu. Tunaona kwamba jaji anawaambia mimi ninawatakia kila laheri, all the best katika mashindano yenu hayo mnayoenda kufanya huko South Africa. Na pia tunakuja huku ofisini bado kwa Thomas, tunamuona Maria anasema mpenzi wangu, zawadi yangu ina maana kubwa sana kwangu. Anamwambia Thomas. Thomas anasema nakusikiliza wewe. Maria anasema unajua muda ni jambo muhimu sana katika maisha yetu na muda ndo kila kitu. Sasa ninaomba wewe unipe muda ili mambo yangu na Frenki yakae vizuri. Frenki asigundue kitu chochote kati yangu mimi na wewe. Nahitaji tu unipe muda. Na ukinipa muda, anamwambia mpenzi wangu, utaenjoy sana, utaenjoy zaidi na zaidi, na utakuwa na furaha mpaka basi. Thomas anasema Maria, mimi nimekusikiliza vizuri na nimekuelewa. Kiukweli mimi sina neno lolote na wewe. Nakuambia ukweli, wewe mwenyewe utashangaa. Mimi nitakusapoti kwenye vitu vyako vote, na hata Frenki nitahakikisha hajui chochote kinachoendelea kati yangu mimi na wewe. Yaani mimi nitaendelea kukulinda kila unapotembea wewe. Maria anasema huyo ndo Thomas wangu sasa ninayemjua mimi. Tunaona kwamba Maria anafurahi, Thomas anafurahi, wanafuraha, wanacheka. Thomas anasema mimi sina neno. Maria anasema uvumilie kama mimi nilivyovumilia kwa Stella. Tunaona Maria ananyanyuka, anambusu Mr. Thomas, alafu anatoka, anaondoka. Anamwacha Mr. Thomas ofisini. Tunaona kwamba Mr. Thomas anabaki anacheka cheka, anafurahi. Tunaona kwamba anasema aisee, anaangalia mkono wake aliopewa saa, aliovalishwa saa. Tunaona kwamba anafurahi, anacheka. Tunamwona pia Maria anatoka ofisini kwa Mr. Thomas. Vile vile tunamuona Aunty Zai anapiga simu. Tunaona kwamba Aunty Zai anapiga simu, lakini simu anayopiga inakuwa haipokelewi. Tunaona bado anaendelea kujaribu kupiga simu mara kwa mara, lakini simu anayopiga inaonekana haipokelewi. Na wakati mwingine tunaona kwamba simu anayopiga pia inakatwa.
Kwa hiyo tunaona Aunty Zai anahangaika tu chumbani kwake, anaenda huku, anaenda kule, anajaribu kupiga simu lakini simu hazipokelewi anazopiga. Tunakuja huku kwa Maria baada ya kutoka ofisini kwa Mr. Thomas. Tunamuona Maria anaenda moja kwa moja kwa shoga yake Vivian. Anamwambia Vivian, yani leo kubwa jinga wako hatolala, maana juzi nilivyoenda kwake akajitutumua akanipa hela bwana. Anasema mama yako hiyo hiyo hela nimeenda kumnunulia zawadi, yani namtekenya na pesa yake hiyo hiyo. Sijui unanielewa. Nimemwacha huko, mwenzio anacheka mwenyewe, anacheka peke yake kama chizi. Vivian anasema Maria una akili? Maria anasema mimi huyo. Vivian anasema yani wewe ukimtoa Tanzania wani unafuata wewe. Yani wewe sijawahi kuona, nimekunyooshea mikono. Mwendo wa mateka, yani kama na kuona, yani pale ndo umemroga. Bwana anazidi kuchanganyikiwa na kile kipara chake kama nakiona. Maria anasema na mimi ndo ninavyotaka achanganyikiwe hivyo hivyo. Ila kikubwa mimi ninachotaka, nataka niende naye taratibu ili asije akaniharibia nikaja nikakosa ndoa kwa Frenki. Mimi ninachotaka, ninataka niingie kwenye ndoa salama na Frenki. Kwa hiyo ndo maana naenda naye hivi hivi taratibu, sitaki sasa hivi nimkorofishe kabisa. Tunaona ya kwamba Vivian anasema na kweli ninavyoona kwa mwendo huu lazima pilau ilike, iwe ni ya sherehe ama ya kitu gani, lazima ilike. Lakini tunaona wakati wanaendelea kuongea, tunamuona pia profesa naye anaingia ofisini, anamkuta Maria na Vivian wako pale reception wanaongea, lakini tunaona ya kwamba anawaangalia tu, anatabasamu, anapita. Wakati anapita tunamuona Vivian na Maria wanasema, he, huyu mzee leo katabasamu, huyu mzee kulikoni, mbona leo katabasamu? Tunaona kwamba wanacheka, wanafurahi. Lakini tunaenda tunamuona Idi anaongea na simu, anaongea na Kitundu. Anasema ndiyo Kitundu, sawa. Ah, hongera sana, hongera sana Kitundu, nimekuelewa. Kwa hiyo umekuwa wa pili. Anamwambia vizuri sana. Anamwambia sasa ngoja niende nyumbani nikawape taarifa. Tunaona ya kwamba Idi anafurahi kupokea habari ya kwamba Kitundu ameshinda na amepewa cheki na amekuwa wa pili, na amemwambia kwamba kuna safari ya South Africa. Tunaona ya kwamba Idi anafurahi kuongea na Kitundu. Pia tunaona Idi anamwambia rafiki yake ambaye wanafanya naye kazi pale gereji, anamwambia bwana, Kitundu ameshinda, amekuwa wa pili. Yule rafiki yake anamwambia ah, jamaa kapambana sana, jamaa anajitahidi sana, hongera zake, hongera pia wewe meneja. Tunaona Idi anasema kwa kweli hapa hapakaliki, ngoja niondoke niende nikawape nyumbani taarifa. Tunaona kwamba Idi anaondoka. E bwana, hayo ndiyo yaliyomo ndani ya Jua Kali. Nini kitakachojiri? Usikose kufuatilia hapa hapa Kiswahili TV, na pia usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kujipatia taarifa kutoka hapa kwetu. Shakira binti Awadhi ndio jina langu. Ninaomba tukutane tena wakati ujao.